To our kitchen. It's your girl Mpym, and today I have another amazing, super delicious recipe. Kama kawaida. So guys, today I'm going to prepare for you an omelette. Semeni yeah! If you have not subscribed to this channel, subscribe down below. Click the notification bell and don't forget to give this video a like, comment and share with your friends and friends of friends, eh? So hebu tuendeni tuanze tuone ingredients zetu za leo zinasemaje ama namna gani.
Hivyo leo katika mahitaji yetu ya leo tuko na kitunguu kimoja kidogo tumekikatakata, tuko na hoho moja ndogo tumekatakata, tomato moja ndogo tumekatakata pia, mayai manne, chumvi tutaweka kiasi tu ya kutolea ladha, na mafuta ya kupika tutatumia 3 to 4 tablespoons. So guys, wacha tuanze. Tutaanza na kupasua mayai yetu. Mimi napasua tu hapa pamoja because I have faith, eh? I believe hakuna hata moja nitapata imeharibika. But kama wewe ni mwoga unaweza pasua moja moja kando ukichanganya. But faith, eh? Faith ni kitu kizuri sana. You see? Hakuna yenye imeharibika. After kupasua mayai yetu, tutaweka chumvi. Natumia hii shaker kwa sababu ukichukua ile pinch hivi ukiweka chumvi inaweza kaa mahali pamoja. But ukiweka na salt shaker inajigawanya vizuri. Alafu hii kugonga gonga mayai pia inasaidia chumvi iingiane kila mahali vizuri, isibaki mahali pamoja. Then kupiga hii kuwhisk inasaidia pia, tunataka mayai yetu pia yakue fluffy, our omelette ikuwe fluffy. Tukishapiga mayai yetu hivyo, tutaanza kuongeza vitunguu, hoho and tomatoes. Alafu sasa kuchanganya hapa, hatutochanganya ile ya sana, ndio tutaki vitu zetu ziharibike. But hii ni just one way. Kuna yenye huchanganyi hapa hizi veggies, but I like mine this way. I'll show you my way, and also I'll keep on telling you the other way round, how you can maneuver and also get a fluffy delicious omelette. Tukitoka hapa guys, tuende moja kwa moja mpaka kwa jiko letu. Tutaweka pani yetu kwa moto. Tumeweka pani yetu kwa moto, tutaweka mafuta. Mafuta yetu naona yamepata moto, tutaanza kuweka mchanganyiko wetu. Ukishaweka mayai unahakikisha moto wako uko wa chini mdogo. Tutaacha nini yetu iive tu mdogo mdogo, usiweke moto wa juu, itaungua chini na bado haijashikana vizuri. So unaona bado Also at this point unaweza ongeza pilipili manga, black pepper, kama wewe ni mtu wa unapenda spices kiasi. Black pepper grounded, Ile unga unga unamnyunyuzia na hapo juu kidogo. You'll be good to go. So wacha tu iive hivyo kidogo kidogo. Moto wa chini isiungue. About time we flip it. We let it cook this other side. Tunagiza iangalia na huko chini venye hiko. Tuiache icook kidogo. I think huku chini pia iko tayari. So wacha tuipakue.
Guys, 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 eh? Our food is ready. Here's our omelette, guys. Take a look. And before tuende mbali sana, ningependa sana niwaonjee, niwaambie utamu ulioko hapa. Ama namna gani? My oh my. This is so sweet, guys. It's yummy. So hapo nitaomba niwashukuru kwa kuangalia video zetu, kwa kuzipenda, kwa kucomment, kwa kuzishare na marafiki zenu. Tunashukuru sana kwa support yenu. Na muendelee tu hivyo vivyo hivyo na moyo huo huo. Until next time, guys. Ciao.